Mpaka 4. Ninasikia moyoni mwangu kuna baraka Mungu anaenda kuiachilia juu yetu mchana wa leo. Tuko tayari? Haya, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Mgeukie jirani yako mwambie kama tulivyo leo. Kukaja ghafla, sema ghafla. Ndugu zangu, Roho akishuka hali ya hewa huwa inabadilika ghafla kabisa, atmosphere ina change ghafla. Kukaja ghafla toka mbinguni. Sasa imetokea wapi? Mbinguni. Tunapokutanika kwa jina la Bwana huwa tunategemea kutoka mbinguni na sio kwingineko. Amen. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Wangapi unaamini kwamba mara zingine Mungu huanzia nyumba kabla ya watu? Hamuamini? Nasema wangapi unaamini kwamba mara zingine Mungu huanzia nyumba kabla ya watu? Maana Biblia hapa inasema ule upepo kutoka wapi? Mbinguni. Ukaijaza nini? Nyumba yote walimokuwa wameketi. Nilikuwa Musoma, nikamwambia maneno haya kwamba leo hii Mungu anapoenda kushuka anaanza na eneo lote hili mpaka uwanja wote huu utakuwa chini ya miliki ya Mungu na uwepo wake na malaika zake. Wakasema amen. Wala wahubiri wana amen. Mungu alishuka. Si mnajua Mungu wetu yu hai. Alishuka. Ile jengo lote uwepo wa Mungu ulifunika. Watu wakafurika Roho Mtakatifu. Sasa ile jengo pale Nyasho liko karibu na barabara. Kina mama wanaenda sokoni na vikapu vyao, wanasikia huku kwa Wapentekoste kambi imewaka moto. Wakaja kuchungulia dirishani waone nini kinaendelea. Unajua nini? Kutoka dirishani wakajikuta wako madhabahuni na vikapu vyao, wamelala chali kwenye madhabahu, wananena kwa lugha mpya. Yaani ile kuchungulia tu nguvu ya Mungu piga kule kule. Wanabebwa na mashemasi kuletwa madhabahuni. Anakuja kuiambia Bwana asifiwe. Nilikuwa naenda sokoni nikasikia tu makelele, nikasema nichungulie. Yaani nimechungulia tunashangaa niko hapa madhabahuni, naongea hata maneno siyajui re ba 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 ba. Hiyo ndio nidhamu katika Roho Mtakatifu. Una uwezo wa kusema amina iliyojaa. Nasema una uwezo wa kusema amina iliyojaa mahali hapa. Wangapi unataka ashuke mchana wa leo mahali hapa? Hebu nisikie kelele yako katika jina la Yesu Kristo. Lengo kuu katika la ubatizo katika Roho Mtakatifu, Yesu alisema namna hii, mtakuwa mashahidi wangu. Alisema mtapokea nini? Nguvu. Akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Kisha mtakuwa nani? Mashahidi wangu. Kuanzia wapi? Ongeeni basi wa Pentekoste. Kuanzia wapi? Alafu na wapi? Alafu na wapi? Kabla ya Samaria mmevuruga itifaki ya Yesu. Yerusalemu, alafu Uyahudi, alafu Samaria, alafu mwisho wa nchi. Maana yake ni wapi hapo? Bigabiro. Haleluya. Haleluya. Walipotii mitume walieneza injili pasipokuwa na bajeti ambayo walioachiwa bajeti rasmi. Maana mfuko wa kanisa alikula mhasibu na akajinyonga. Na walipomuuliza Yesu, huu ndio wakati ambapo tutukabidhi benki kuu na wizara zote tuzigawane tuanze kupanga sasa bajeti. Yesu akasema sio kazi yenu. Sasa kazi ya nani? Walipotaka kufanya uchaguzi wa askofu mkuu, maana aliwaambia naondoka, Yesu akaingilia ule uchaguzi. Kuna nini? Tuko kwenye harakati za uchaguzi. Akasema anayetaka kuwatumikia na awe mdogo kwenu. Uchaguzi ukaishia hapo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna askofu mkuu wala dini haijasajiliwa. Niambieni nyie, Yesu aliacha dhehebu gani limesajiliwa? Alafu ndo akaondoka. Unajua alipoondoka wakabaki wanaangalia. Hivi ndio walimu walimwambia Kikwete, shemeji umetuachaje? Hivi jamaa ametuachaje hivi? Hakuna askofu mkuu, hakuna usajili, afu hela yenyewe mhasibu kala kajinyonga. Alafu bado wametuambia tuhubiri mpaka mwisho wa nchi kwa bajeti ipi? Lakini Yesu aliwaambia hivi, nikiwaambia yote hamwezi kuyastahimili hivi sasa, atakapokuja huyo Roho. Mimi ningesikia amina yenye afya mahali hapa. Anasema atakapokuja huyo Roho atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kuna watu Mungu anaenda kuwapaka mafuta mchana wa leo. Nasema kuna watu Mungu anaenda kuwapaka mafuta mchana wa leo.
Ingia kazini. Popote ulipo, kuwa balozi wa Yesu Kristo. Kwenye biashara yako itabarikiwa biashara yako endapo utaiungamanisha na Yesu Kristo. Ikae kwenye mpango wa Mungu na iwe rafiki wa Yesu. Naongea na watu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Daktari mmoja aliyejazwa Roho Mtakatifu akawa balozi wa Yesu pale hospitali. Wagonjwa wote walikuwa wanamtaka yeye, mpaka madaktari wengine walimchukia. Kesi moja ya mama mmoja, mtoto katika kutaka kujifungua, mtoto kwenye kugeuka akalala ubavu, ni mnene, kashindwa kuzunguka, BP kashuti, anatakiwa afanyiwe operation, BP yuko juu, ukimpiga operation anakufa, ukimwacha yeye na mtoto anakufa. Kipi kifanyike? Madaktari wote wakapata udhuru. Kesi wakamuuzia yule mpendwa, kuingiza mama theater, kumpima BP imeshuti, mtoto kalala upande, ukimpasua atakufa, ukimwacha atakufa. A na B yote ni sawa. Sasa unachagua lipi? Yeye alikuwa na plan C, wengine walikuwa hawana. Hiyo inaitwa Roho Mtakatifu. Unajua alifanya nini? Kavua gloves zile kaweka hapo, visu kaweka pembeni. Manesi wanashangaa. Daktari anambia tulieni kwanza. Akaenda kwenye kona ya theater, akapiga magoti. Rikabakatarabosekitekiраbobobosataraba. Hivi na uwezo wa kusema amina? Amekuja kusema amen. Huku nyuma kwenye kitanda unasikia nga, nga, mtoto ashageuka akatoka mwenyewe bila operation, bila mama kufa, bila mtoto kufa, kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Wanaonielewa mahali hapa waseme amina iliyojaa. Eneo lolote unaweza kuwa balozi wa Yesu na Mungu akahubiriwa, wakamuona Mungu wako pale ulipo. Wanaonielewa waseme mhm. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunapoongea habari ya Roho Mtakatifu, ubatizo katika Roho Mtakatifu, zingatia kwamba Mungu hamtoi roho kwa kipimo. Maandiko mengine nitayanukuu tu kwa sababu ya muda. Kwenye Yohana 3 kuanzia 33 pale mpaka 35, Yohana anaongea habari ya yeye ajaye toka juu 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 ya yote, na akasema kwamba kwa maana hamtoi roho kwa kipimo. Na alipokuwa anaongea na yule mama pale Msamaria kisimani, akamwambia mama, ukinywa haya maji kesho utaijia mengine. Maji, kuna maji fulani nikikupa mimi, ukiyanywa yale ndiyo ndani yako ni chemichemi ya maji ikibubujikia uzima wa milele. Akasogea sura ya 7 pale siku ile kubwa ya sikukuu, akasema yeye na aliye na kiu na aje kwangu afanye nini? Anywe. Kama maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kwa mama Msamaria anamwambia kuna chemichemi mama. Sura ya 7 anasema kuna mito. Sasa ni uchaguzi wako. Unataka chemichemi, unataka mito. Chemichemi inakupeleka mbinguni, lakini haina impact kwa watu wanaokuzunguka, haina matokeo kwa wanaokuzunguka, maana inabubujikia ndani yako tu. Mito ya maji yaliyo hai ina impact kwako, ina matokeo kwako, lakini inatoka nje, inagusa mpaka na wengine walio nje.
Kabisa, amen.
Hivi na unaweza kusema amina yenye afya mahali hapa? Hamtoi roho kwa kipimo. Maana yake ni hii, kiu yako. Dunia nzima sasa hivi tunaishi kwa budget. Zamani Usukumani, Wasukuma na Wanyamwezi ndio tumechelewa sana kuwa na budget. Sijui mazingira ya waya yakoje.
Yeah.
Sisi ilikuwa ni hivi, unapika ugali kwenye chungu kikubwa sana na mamboga mengi mno, kwa sababu hujui nani anakuja saa ngapi.
Mm.
Kila anayekuja ni kujisevia, self service. Hii buffet siku hizi kwenye mahoteli wanatuiga tu sisi Wanyamwezi na Wasukuma, buffet imeanzia kwetu.
Mm.
Unajipimia kila anayekuja, na usipokula tunagombana. Kwa nini uje nyumbani kwangu na usile? Siku hizi ndugu yangu, hata ugali mpaka kimeiva tunakupigisha story tu, alafu nakwambia mzee, hivi unaenda saa ngapi kweli tusikucheleweshe? Budget. Familia zote zina budget, na wengine wako very strict kwenye budget yao. Kama ni kilo moja ya mchele, hata mje 20, mtagawana hiyo hiyo, hujashiba kunywa maji, usiwalaumu, ni nyumbani kwao.
Mm.
Kila nyumba ina utaratibu wake. Haujashiba, nenda pale Mwandiga gengeni, jazilizia, jifanye unaenda kununua vocha.
Mm.
Tuko pamoja? Lakini sijawahi kuona familia yenye budget ya maji kwamba mwisho glasi 2 ukizimaliza tukutane kesho. Haipo.
Mm.
Maji ni kujipimia.
Mm.
Maji ni kiu yako.
Mm.
Sijawahi kuona mama anachapa mtoto kanywa maji mengi, ila kwenye sukari atakujua wewe ni mtoto wa manyovu. Kwenye maji nani kamwaga, amekunywa nani fulani, unamwangalia tu tumboni unasema aisee, unajaza mingine. Maji hayana budget. Kiu yako. Roho Mtakatifu hana budget. Kiu yako. Mito ya maji ya Mungu haina budget. Kiu yako. Na mtu mmoja aseme amina yenye afya mahali hapa. Mahali fulani ikafundishwa hivi. Jamaa mmoja amekaa kanisani miaka nenda miaka rudi hajajazwa Roho. Akasema leo lazima kieleweke. Maana mhubiri alisema hivi, ukiwa na kiu ya kikombe unakunywa nini? Kikombe. Ukiwa na kiu ya jagi unakunywa jagi. Ukiwa na kiu ya diaba unakunywa diaba. Mna madiaba huko kwenu? Hamnahitaji yale manani ya plastiki makubwa, diaba. Ukiwa na kiu ya pipa mbili unakunywa pipa mbili. Yule kidume akasema, Mungu, leo hatoki mtu hapa bila pipa mbili. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Kwetu sisi ni nini? Nguvu ya Mungu. Walipoitwa mbele kuombewa, wenye tuvikombe twao ri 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 ri, wakaishia hapo. Wenye vijagi zao rabashanda rabashanda rabashanda, na wengine sio pipa mbili, ni mto wa maji usioweza kuvukika. Haleluya. Ilikuwa saa 10 ikawa saa 11, wenye tuvikombe na tujagi twao wakaenda kukaa huko. Haleluya. Yule jamaa yumo dorako kosataraba. Ilikuwa saa 11 ikawa saa 12. Akasimama mzee wa zamu. Jamani, tujizuie. Roho za manabii huwatii manabii. Hata mimi nakubali kabisa kwamba roho za manabii kwa kweli huwatii manabii. Lakini inategemea huwa ni kwenye tuvikombe, jagi na tudiaba, sio pipa mbili. Pipa mbili ni mto wa maji usiovukika. Ezekiel anasema sio wewe unaupangia pa kwenda, wenyewe ndio unakuchukua unakupeleka pale Mungu anataka ufike. Wapentekoste tufike mahali pa kuondokana na kumpangia Mungu, tufike mahali pa kumruhusu Mungu atuchukue anavyotaka. Tusimpangie mfinyanzi nifinyange mpaka hapa. Sisi tuwe udongo laini, atutengeneze anavyotaka. Kuna kakiburi fulani kameingia kwa Wapentekoste, tunataka tumuelekeze Mungu kazi, na kumbe tunataka tukae Mungu atufinyange na atuelekeze kazi. Naongea na watu mahali hapa. Mchana wa leo, hebu tamani Mungu akuchukue akupeleke level nyingine, akupeleke kiwango kingine. Amen. Yule mzee wa zamu alipoona asikiwi akasema, jamani, Jumatano ibada ya usiku hadi sawa, nendeni na amani. Pipa mbili zinaendelea. Ilikuwa saa 12 ikawa saa 1. Ndugu zake wakamwendea, jikaze, jizuie, giza. Ni kama wamemwambia hatukusikii vizuri. Jamaa akaweka gia nyingine. Wakaona huyu, wakaagiza gari, beba juu juu, tupia kwenye taksi nyumbani. Teremsha pale, watoto wanamwambia mama yao, mume wako huyo unasikia huko jamaa, pipa mbili zimekubali. Kuingiza ndani, mama akasema peleka chumbani. Alipomuingiza chumbani, jamaa akaona haya ndo maneno sasa, badala ya kuzimishana nilete nyumbani, alafu chukua time uniache na Mungu wako. Ilikuwa ni Ijumaa mpaka Jumapili asubuhi. Mke wake akimwambia, baba nani? Bwana asifiwe. Korabosata kabaya tarabasha. Nikupikia mboga gani leo? Riko sotoroko bokotara. Manake hapo mgebuka weka na mchicha. Limao na pilipili usisahau. Utavaa shati gani nikunyoshee? Kantaramoza tarabobosa. Wangapi wanataka pipa mbili mchana wa leo? Nimesema wangapi wanataka pipa mbili mchana wa leo? Hebu piga kelele kwa Yesu Masia. Hamtoi roho kwa kipimo. Katika kuifanya huduma hii, Mungu wangu, nimeona mambo kadhaa yanayoambatana na ubatizo katika Roho Mtakatifu. La kwanza ndio ambalo nimeshaliongea.
Roho anaposhuka watu wakibatizwa, utanena kwa lugha mpya. Baadaye nitatoa maelekezo. Tulikuwa Masumbwe, ilikuwa ni conference ya mabinti tu. Mabinti oye, wadada safi. Mbona huko tu, huko hamna wadada, utaacha kuolewa mpaka uzeeke. Wadada safi hapa. Sasa unaleta pozi la nini? Muone wanja yake. Sasa mabinti wale tuliokusanya mabinti jimbo zima tukakutana nao huko, tunaongea mambo ya wadada tu. Kwa na mama katibu mkuu Mama Shija, alafu na watumishi wengine kadhaa. Mimi waliniita kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Tukaachilia fire. Mabinti walijazwa Roho, walinena kwa lugha mpaka saa 8 usiku. Mko tayari kuacha wali wa Pasaka? Ndio. Binti mmoja yuko nyumbani mida kama ya saa 5, mtumishi mmoja babu yake akampigia simu. Uko wapi wewe? Babu, niko nyumbani. Akamwambia, wewe uko nyumbani sasa hivi wenzako wamejazwa Roho huko wananena kwa lugha mpya. Yule binti alipoambiwa maneno yale, nguvu ya Mungu ilimpiga kule kule nyumbani. Akajazwa Roho Mtakatifu kwenye simu. Akaanza kunena kwa lugha, akaondoka ananena kwa lugha mpaka kanisani, akafika akaliunganisha na wenzake. Jamani, tunamtaka Mungu na nguvu zake. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Tuko tayari mchana wa leo? Jamaa mmoja alijazwa Roho, ametoka kanisani kaenda mpaka nyumbani, kanena usiku wote, asubuhi anaenda kijiji cha jirani, njia nzima anawasalimu watu kwa kunena kwa lugha. Anafikiri anaongea Kiswahili, kumbe bado yuko katika hali ya kufurika. Dada mmoja alikuwa anapenda sana Roho Mtakatifu na akachelewa kujazwa. Ilikuwa ni darasa la katekisimu, alijazwa Roho Mtakatifu. Kaondoka pale anaendesha baskeli huko ananena kwa lugha. Riba ya ndarabasaka watoto rika bakare ribobobo mpaka nyumbani. Siku moja nimefundisha darasa la katekisimu, tumewekea utaratibu. Maana tuliona kwamba hebu watu tunawatime kabla hatujawabatiza kwa maji mengi, jana yake tunawachapa fire kwanza ya Roho Mtakatifu. Sasa nimefundisha nikamwambia sasa leo sitaomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu, tutawaombea wiki ijayo. Wakasema amina. Kumbe bwana wamenivizia. Tukaimba cha kutumaini sina, beti ya kwanza, ya pili, ya tatu, si wameachia mioyo yao wazi, Roho akashuka. Tulikuwa kwenye ile jengo dogo, kuna ile kanisa kubwa, kanisa dogo pale, wakati kabla hatujalikata vyumba na kulifanya ofisi. Madhabahu iko huku, mlango ni mmoja tu kule nyuma, hakuna milango ya pembeni. Wamejaa katikati hapo. Wote wamefurika Roho Mtakatifu, nena kwa lugha. Na unafahamu wa Pentekoste, mwingine huwa anaomba kama anapiga ngumi, mwingine kama anapiga vichwa. Sasa nikaona Roho ameshuka hapa, nafanyaje? Siwezi kumzimisha kwa sababu yeye ndo ameshukia watu wake. Mimi nilikuwa nimepanga wiki ijayo, ameniharibia ratiba yangu. Sasa maamuzi ni nini? Nilikusanya Biblia yangu na wimbo wa wokovu, nikapenya katikati yao na zikwepa zile ngumi za wapendwa nyumbani. Kila mmoja alifunga ibada kwa wakati wake. Naomba ukimaliza, amen. Pastor yupo. Mungu nakushukuru kwa ibada ya leo. Wa mwisho kuondoka alikuwa ni saa 3 usiku, binti mmoja. Kesho yake asubuhi sana saa 12:30 niko sebuleni nafanya fanya shughuli zangu, nikasikia mlangoni, hodi, ambia karibu, asante. Kaingia mtoto wa kike, kajipodoa mwenyewe asubuhi asubuhi, mkoba wake, nakwambia wanja, lipshine. Bwana asifiwe. Nikamwambia amina. Shida sema shikamoo. Nikamwambia marahaba. Haleluya. Hawapigi magoti yani akisukuma mpaka chini hivi. Hamna, anadeshi tu kidogo tu. Marahaba. Kajikusanya mwenyewe hapo kaka. Nimekusumbua, nikamwambia hujanisumbua. Baba nikwambie, nikamwambia niambie. Jana nikamwambia ehe, nilijazwa roho. Nikamwambia hongera shosti. Sio tu Utajazwa Roho alafu utanena kwa lugha mpya. Lakini pia kwenye maombezi ya ubatizo katika Roho Mtakatifu, kitu kingine ambacho nimekiona kinatokea ni uponyaji. Roho anaposhuka, magonjwa sugu yanavunjwa Roho anaposhuka. Hiyo haina amina. Nilikuwa nasema hiyo haina amina eti. Magonjwa sugu yanavunjika Roho anaposhuka. 2007 nilikuwa Kakola, kambi ya vijana wameniita fundisha somo la Roho Mtakatifu. Nafundisha masomo mengi nayo rundo, lakini cha kwanza popote ninapoenda huwa napenda nimtambulishe rafiki yangu Roho Mtakatifu. Sema wow. Nikafundisha nikasema kuna watu mna magonjwa sugu. Ukiachia moyo wako wazi, Roho Mtakatifu atakaposhuka, magonjwa yale yanaenda kuvunjika. Mama mmoja alikuwa na kansa ya kizazi tangu mwaka 1991 na ilikuwa imemla kiasi kwamba alikuwa anatoka blidi ya usaha, damu na vipande vya nyama vilivyooza. Ameenda Ocean Road Dar es Salaam, wakampiga picha akasema kale ka system ka uzazi kameliwa kote, hakuna hata namna ya kukupiga mionzi. Wakamwonyesha ile picha jinsi kansa ilivyomla, wakamwambia rudi nyumbani, subiria kufa. Wakampa dawa tu za kutuliza tuliza maumivu. Sasa wakati anatumia zile dawa, ndipo nimefika nafundisha hili somo Roho Mtakatifu. Jamani, ninampenda Roho Mtakatifu. Yule mama aliposikia hivyo, alikuwa ni mwinjilisti tena, anatawi pembeni kidogo, alipita mbele akawa wa kwanza pamoja na wanaoombewa. Nguvu ya Mungu iliposhuka, mama alifurika Roho. Baadaye katoka pale amejaa Roho, kaenda kakaa katikati ya mama, ni kama akawa anajichunguza fulani. Mwishoni mwa ibada akaja kutoa ushuhuda. Anasema namna hii, alipokuwa ameinua mikono, Roho aliposhuka alisikia maji ya baridi yanashuka kwenye mikono yake, yakashuka yakashuka mpaka kifuani, tumboni, mpaka kwenye mfumo wake wa uzazi. Yalipofika kwenye mfumo wa uzazi, ule usaha uliokuwa unavuja ukakata, maumivu yakakoma pale pale. Naongea na watu mahali hapa. Ninaongea na watu mahali hapa. Nimesema ninaongea na watu mahali hapa. Mama kabonyeza, akachungulia mpaka ndani ya sketi, hakuna maumivu yale. Baada ya ibada akashuhudia, kanisa likapiga kelele. Kaja kuniona pale nyumbani kwa mchungaji, kanipa ushuhuda. Anasema walinizuia hata kuendesha baskeli, lakini leo nataka nimpakize mume wangu mwenyewe kwenye baskeli. Nikamwambia mbebe kwa raha zako, mtoto wa kike. Sema amina yenye afya. Kesho yake asubuhi wa kwanza kufika, anasema mchungaji, kwa miaka 10 na kitu nimekuwa silali usiku, usaa unakata ni kama mtu ananikata na nyembe ndani, lakini leo hii nimekesha, ninamtukuza Jehova Shalom. Sema amina iliyoshiba. Magonjwa sugu huondoka Roho anaposhuka. Bishop Ngasa aliniita kwenye semina moja ya vijana, miaka imepita kidogo, na nikafundisha hili somo. Kijana mama mmoja alihudhuria, nafikiri kwa shemasi yule mama, akasikia kubarikiwa sana na hili somo. Ana kijana wake ambaye ni mbishi, hataki kanisa. Aliporudi nyumbani akamwambia, kama mimi ndo nimekuzaa kanisani, kama umetoka huko kanisani. Jamaa akaona maza isiwe noma, kaja kanisani, kakakaa nyuma kwenye kona. Nikafundisha hii Roho Mtakatifu kama maji na kiu yako. Yule dogo aliingia kesho yake akaniambia, mchungaji, ile somo liliniingia mimi, nilimwambia Mungu pipa mbili nyingi mno, moja tu inanitosha. Unajua nini? Alifika darasa la 3 alichomwa sindano akiwa ameugua, sio alichoma msuli, madaktari wanajua, sio mshipa, akalemaa mguu mmoja. Kwa hiyo wakati anakuwa huu mguu ukawa na spidi ndogo ya kurefuka. Kwa hiyo akaanza kuwa anaenda analeshi namna hiyo. Na kwa sababu hakuzaliwa hivyo, pingili juu kidogo tu ya kiuno, pingili za uti wa mgongo ziliteguka kuufuata huu mguu. Kwa hiyo alikuwa na maumivu ya juu ya kiuno, maumivu makali tangu akiwa mdogo mpaka yuko form 3. Na hana Yesu. Lakini aliposikia habari ya pipa mbili, yeye akajichagulia moja. Ilipopita mbele, nguvu ya Mungu ilipiga yule dogo. Alijazwa Roho Mtakatifu. Nena kwa lugha mpya. Mpaka usiku umeingia. Akawa anasema, alinishuhudia akasema akaanza kusikia ajibandikie mikono kwenye mwili wake. Kila sehemu alipobandika mkono anasema alisikia vitu vinachomoka na hakujua sana nini kimeendelea. Aliporudi nyumbani amelala kitandani, Amezoea kuona mguu mmoja mfupi mwingine mrefu. Siku yenyewe akashangaa miguu yote imelingana. Kumbe alipojazwa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu alirefusha mguu mfupi ukalingana na mwingine. Hivi una uwezo wa kusema amina moja yenye afya? Mama yake kesho yake kanisani alishuhudia machozi yanatoka. Kwa nini? Mtoto wake amepokea tatu mara moja. Kapokea wokovu, kapokea Roho Mtakatifu, kapokea uponyaji. Yule dogo amekuwa rafiki yangu tangu form 3. Alipofika form 4 kanipigia simu, Pastor niombee. Fire, kafaulu. Kaenda Uganda A level, kafaulu. Majuzi aliniambia kama amegraduate degree ya kwanza na kama ameajiriwa sehemu fulani. Na muda hatuwasiliani kidogo, lakini mpaka leo hii amekamata Yesu, sio kawaida. Uponyaji ushuka Roho Mtakatifu anaposhuka. Nilikuwa Kitangili pale kwa Askofu Batenzi miaka imepita. Kipindi kile tu ndo imetoka toka ile ajali ya Pastor Amos ameenda na kwaya ya Ebeneza kule Sirari, wamerudi, mtu mmoja akafariki, bwana mmoja alivunjika mkono kwenye maungio hapa, walipoenda kumuunga hapa kuunga vizuri mkono ukawa hauchezi kama hivi. Roho wa Mungu aliposhuka naye alisikia maji ya baridi yakaja mpaka kwenye kiwiko hapa, ile mifupa yote ikalainishwa na mkono wake ukawa sawa sawa kabisa. Na ukumbuka huo ushuhuda mpaka leo hii. Hivi unanielewa ninachokiongea? Una shida gani sugu ambayo madaktari wamechemka? Tunaye tabibu anaitwa Yesu Kristo, na kwa Roho wake Mtakatifu anaenda kugusa maisha yako mchana wa leo. Kama bado una ratiba ya kunisikiliza, hebu sema amina yenye afya. Kama bado una ratiba ya kunisikiliza, sema amina yenye afya. Nimeona watu waliofungwa na mapepo, roho akishuka, pepo analipuka, unachomoka, roho anaingia. Unajua nini? Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa mwenye nyumba akija, wapangaji lazima waachie siti. Amsemaji amina. Nasema mwenye nyumba akiingia, wapangaji lazima waachie siti. Tuko Tarime pale na Askofu Lugogo, ilikuwa kempo ya vijana mara huko Wakuria, wagumu kaa nini, lakini roho akishuka huwa hakuna Ukuria. Unaweza kusema amina. Tumeanza kuomba, ilikuwa ni kikao cha jimbo siku yenyewe hapa, wanafanya mambo yao jimbo, na kuna ndugu mmoja alikuwa ameletwa toka huku Kigoma, amesikia wito wa kwenda kufungua kazi Ukuriani, pastor wake senior pastor alikuwa amemleta kule. Moto wa Mungu ulishuka, robo tatu ya vijana wako chini, operation inatembea, wagonjwa wanapona, wenye pepo wanachomolewa, waliofurika roho wananena. Yaani kwa burudani fulani. Binti mmoja pepo akalipuka, akachomoka mlangoni mbio mpaka kwenye geti la nyumbani kwao. Anafika, alipigwa chini na nguvu ya Mungu, akawekwa chini ya ulinzi wa malaika, alirudishwa mpaka kanisani. Ameingia ndani ya kanisa chini, kafurukuta, karudi, pepo akachomoka. Alipoinuka namna hii, jazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Ninampenda Roho wa Mungu. Unajua hiyo amina yako haitoshi kabisa, hata kwa balozi haifai. Hebu sema amina iliyojaa. Jamani, tuko tayari mchana wa leo? Nimesema tuko tayari mchana wa leo. Dada mmoja alikuwa na roho ya kukataliwa. Tunaomba maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ameinua mikono namna hii, akamwona Yesu amesimama mbele yake. Unajua iko hivi, Yohana alisema vizuri kabisa, sisi binadamu na wachungaji, yeye huwa tunawabatiza kwa maji. Anayebatiza katika Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Maana yake ni kwamba mimi hapa namtambulisha, ikifika wakati wa maombezi, yeye mwenyewe atakuwa hapa kubatiza watu wake. Una uhakika huo? Haleluya. Yule dada akaona Yesu pale madhabahuni aliposimama, sikumbuki aliniambia upande gani, lakini akamwona Yesu amesimama, amemkunjulia mikono kama baba anayemuao mtoto wake. Maana yake nini? Wengine wamekukataa, mimi ninakukubali. Nguvu ya Mungu ilimpiga akaenda chini, roho ya kukataliwa ikaondoka pale pale. Dada yule akajazwa Roho Mtakatifu. Una roho gani ya ukoo inayokusumbua inafuatilia maisha yenu? Ukiwa tayari mchana wa leo umeachia moyo wako wazi, inaenda kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Nasema inaenda kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Unaota babu yako anakupa maelekezo, sijui bibi yako anakuambia nini, unaota sijui matakataka gani, wengine mmefungwa na majini mahaba, unaota huko sijui umefunga ndoa baharini, unanyonyesha mtoto sijui inakuwaje. Dada mmoja alikuja akaniambia namna hii, mchungaji, popote ninapotembea ninasikia kuna mtu anafanya tendo la ndoa na mimi masaa 24 na maziwa yake yananyonywa na mtoto asiyemuona. Lakini kwa Roho Mtakatifu ilivunjika. Nisikie amina ya Bigabiro.
Tu uponyaji, kunena kwa lugha, uponyaji, lakini pia nimeona watu wakifunguliwa macho yao ya rohoni anaposhuka Roho Mtakatifu. Watu wanafunguliwa na kupata privilege ya kuona kwenye ulimwengu wa roho. Na kuanzia hapo wengine wameanza kutumia kwa neno la maarifa, wengine wameanza kuona ndoto na maono vimerudi kwao baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Tulipokuwa Masumbwe, mabinti kama watatu walishuhudia wakasema, wakati tunaomba kanisa zima palikuwa pametapakaa malaika jengo lote. Na wala hiyo sio ajabu, hata kama wajaja kutoka mbinguni, kila mmoja na malaika wanaomlinda. Kwa hiyo tayari wako hapa, ni kiasi cha kufunguliwa macho tu kuwaona. Lakini pia Yesu anaposhuka hakuna mahali mfalme anaenda asiende na escort. Wapo mahali hapa malaika wa Bwana. Hawasemaji amina. Tulikuwa tunasikiliza mchungaji kiongozi Ushetu, kanisa la mahali. Askofu Batenza alikuwa amealikwa kwa ajili ya kufundisha semina siku mbili na siku ya tatu kusimika. Akasema kuna mambo yamenikamata, tafuteni mtu ahubiri semina, alafu mimi nakuja kuweka mikono kwa mchungaji. Jimbo akasema Pastor Six hubiri hiyo. Na mimi nikasema safi. Ilikuwa jukwaa limewekwa nje, semina ya nje. Na mimi nikasema iwe nje iwe ndani. Cha kwanza Roho Mtakatifu. Piga Roho Mtakatifu pale. Binti mmoja miaka kadhaa iliyopita akiwa amepakizwa kwenye baskeli kwenye mteremko, gauni ikavutwa ikaingia kwenye spoku za nyuma na mguu kaingia, ulipigwa pigwa ule mguu kavunjwa vunjwa hii enka, maana ni mteremko. Ameenda kutibiwa miaka 5 bado ana maumivu kwenye enka. Wakati tuko pale tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu, anasema akamwona Yesu madhabahuni amesimama na fimbo yake ya kichungaji. Anasema hakuna macho ya upole kama macho ya Yesu Kristo. Na alipogonganisha naye macho akasikia mifupa miguuni inafanya kaka. Akanena kwa lugha mpya na mguu wake ukakarabatiwa. Anakuja kumaliza kunena kwa lugha mpya, mguu uko sawa sawa. Mtumishi mmoja yeye alichukuliwa kwenye maono akapelekwa mpaka kwenye shamba ambalo mazao yameiva yamekomaa, halafu malaika anamkabidhi Bible, anampa maelekezo ya wito wake. Na alipokuja kushuhudia akasema, Mungu alikuwa ameniita, nilipuuzia kwa miaka kadhaa, ile kitu ikaondoka ndani yangu, leo hii Mungu ameirudisha. Nilikuwa Geita, makanisa ya PAG waliniita, tukapiga pale mkoani pale mlimani kwa marehemu Bishop Pray Lema. Piga hapo, mtumishi mmoja akaniambia Mungu amekuwa akinitumia kwa maono na ndoto, neno la maarifa huko nyuma ikawa imezimika kwa sababu nilipita katikati ya miba fulani. Nikamwambia wewe jiachie tu, wakati Mungu anashuka hapa na Roho atarudisha hiyo. Mungu akashuka akasema naye, akarudi katika ile huduma aliyokuwa nayo. Wiki mbili zilizofuata alinipigia simu nikiwa chuoni pale PAG. Aliniambia, mchungaji, nimerudi kanisani kwangu nikatangaza maombi. Tukaanza kufanya maombezi. Mungu akaanza kuponya watu, Mungu akaanza kufungua watu. Muujiza ambao ulimsukuma anipigie simu ulikuwa ni huu hapa. Katikati ya ibada, mama mmoja na katoto kalikuwa kagonjwa kakafariki. Mwishoni mwa ibada akaambiwa kuna mtoto amefariki. Akasema mlete mbele. Mtoto yule ameletwa mbele, mtumishi wa Mungu akabandika mkono juu yake, vunja roho ya mauti, amuru mtoto arudi. Mtoto akapiga chafya akarudi kuwa hai. Kuna watu Mungu atawapaka mafuta kwa ajili ya utumishi fulani mchana huu wa leo. Na hiyo ndiyo point yangu inayofuata. Sio tu maono, sio tu uponyaji, sio tu kunena kwa lugha. Mungu atapaka watu mafuta kwa ajili ya utumishi fulani mchana wa leo. Maana ni Roho Mtakatifu aliyesema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Hata mchana wa leo Mungu anaenda kutenga watu kwa ajili ya kazi yake. Ribo sata karabushika. Tulipopiga ile semina Geita, kuna watoto wadogo Mungu aliwapaka mafuta. Yule pastor ananiambia wiki kama 2-3 tangu nimeondoka, wale watoto kila Ijumaa walikuwa wanapiga mkesha kanisani wa maombi, vitoto vidogo. Na vikianza saa 4 havisemi amina mpaka saa 12 asubuhi. Mama mmoja alikuwa na kipanda uso ameshikwa huko kaja huko. Pastor akamwambia ingia kanisani kuna watumishi. Kuingia namna hii vitoto. Afu vinamwambia unaumwa nini? Mama wanaangalia hana ujanja, kipanda uso piga magoti. Vinaweka mkono hata ufiki vizuri. Vilivyosema kwa jina la Yesu, mama chini, pepo akalipuka, vikanyofua wale pepo, mama akarudi akiwa mzima kabisa. Sema amina iliyojaa.
Tulipiga maombi kwenye ule mtaa, kulikuwa kuna wachawi wawili, mabibi wawili wachawi. Mmoja alihama bila kuaga, alikimbia ghafla. Mmoja alijikaza kuendelea kuwepo, alikufa ghafla. Mungu anaenda kupaka watu mafuta mahali hapa. Nina wivu sana na kizazi changu. Wazee wetu wana historia ya kutembea na Mungu. Leo hii tunaisoma, tunasema hakika Mungu aliyotumia. Jana nimeenda kuangalia ule mto, mzee yule amepiga magoti, anasababisha mto mpaka leo unatiririka kiangazi na masika. Mungu yule aliyekuwamo ndani yake ndiyo Mungu aliyemo ndani yetu. Lazima tuinuke, tuendeleze kile ambacho wazee wetu walikianzisha. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Nimesema ninaongea na watu mahali hapa. Kama naongea na wewe nisikie amina iliyojaa. Lazima. Unajua nini? Kama kilikuwako kizazi kinachomjua Mungu, tusipokuwa makini kitafuata kizazi ambacho kiliona matendo ya Mungu kwa wengine. Baadaye kitafuata kizazi ambacho kilisimuliwa matendo makuu ya Mungu. Baadaye kinafuata kizazi ambacho hakimjui Mungu kabisa. Mimi naikataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye kizazi chetu lazima kieleweke, maana Roho aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu.
Amina. Amina. Amina.
Ninaongea na watu mahali hapa. Mantarabo shikiribayanda rabo satarabakata.
Mungu, Yesu, Yesu, Yesu mtetezi. Yesu, Yesu, Yesu mtetezi, mtetezi. Nitetee Bwana.
Rabo shikitarabasaka.
Karibu Bwana.
Unajua mimi wanasema namna hii.
Karibu Yesu. Karibu Bwana.
Kuna watu ambao wamezaliwa wakakuta wengine wameandika historia wakasoma historia, alafu wakafa wamesoma historia za wengine.
Karibu Yesu. Hakuna mwingine. Yesu.
Mimi nasema namna hii, tumesoma historia za wengine, nataka siku na mimi naondoka duniani watu wasome historia yangu. Usikubali kuondoka bila kuacha alama kwenye kizazi hiki. Utaachaje alama? Roho Mtakatifu.
Nakukaribisha Bwana. Yesu Karibu Yesu ndani mwangu.
Niseme maelekezo machache tukamwombe Bwana.
Karibu Bwana na mimi.
Tunapoenda kuomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu, Mungu hana kanuni maalum ya kujaza watu.
Ni wewe Yesu.
Kwa uzoefu mdogo nilionao, nimeona namna. Kuna eneo moja niliwaambia tuinuke sasa tuje mbele. Walipoinuka tu wakajazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Sasa mimi ni nani mpaka tuabudu? Tukaliunganisha. Maeneo mengine mpaka tumeanza kuabudu katikati ya nyimbo za kuabudu wakajazwa. Maeneo mengine mpaka niliposema kila mmoja omba ndipo wakajazwa. Namna yoyote ile ambayo Mungu ataitumia, yeye ni Mungu, hatumweki kwenye kabati zetu.
Yaye Bwana. Yesu nihurumie.
Kuna wengine nimeona wanatikiswa kama ameunganishwa kwenye umeme.
Ni wewe Yesu.
Kuna wengine anavuja, anafumuka jasho, mwingine machozi. Wengine nasikia moto mikononi, wengine wanashuhudia nasikia moto kifuani au moto mwili mzima. Wengine nimeona wanaangushwa na nguvu za Mungu, wenye pepo wanachomoka, wengine wanaangushwa wanaendelea kunena kwa lugha huko, kila mmoja kwa namna yake. Lakini kuna wengine ambao hawasikii chochote, aangushwi, atetemeki, asikii joto, isipokuwa lugha ya kinywa chake inabadilishwa, anapewa lugha mpya. Roho Mtakatifu anatenda apendavyo, hapangiwi. Kama naongea na wewe sema amina. Wale ambao leo ndio itakuwa ni mara yako ya kwanza kwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, utakapokuja mbele kuomba, usiombe kitu kingine. Utakuwa ukisema tu asante Yesu, asante Yesu kwa sauti kubwa, umeachia moyo wako wazi. Nikutoe hofu, Roho Mtakatifu sio sawa sawa na pepo. Pepo akipagaa mtu akili itaondoka. Roho Mtakatifu akikujaa akili yako iko timamu na matendo makuu ya Mungu yataonekana kwako. Kwa hiyo uko kwenye mikono salama, usiwe na hofu. Mimi nilichelewa kujazwa Roho Mtakatifu kwa sababu ya background yangu. Nimekulia maisha ya kihuni. Kwa nilipoingia kanisani, kwanza jambo la kwanza mimi silii, nilie mimi nimekuwa mwanamke. Jambo la kwanza sicheki, nicheke wapi maisha magumu kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo kale ka ujinga kangu kalinichelewesha. Kwa nini wanaume huwa sio upesi kujazwa Roho? Wamama wanajazwa upesi. Nikasema wanaume ni kwa sababu wanaingia na ndevu zao na suruali kwa Yesu. Hawajui kwamba ukienda kwa Yesu Bwana anabaki mmoja tu, Yesu Kristo. Wengine wote bibi harusi.
Naona wanaume mlivyonikasirikia. Wanaume oye. Tukijifunza kujiachilia kwa Mungu, kuna vitu vingi tunavipoteza kwa sababu hata mbele ya Mungu tunataka kwamba ajue kwamba mimi ni kidume. Roho Mtakatifu alimshukia jamaa mmoja, alikuwa ni mtunisha misuli, bodybuilder, alikuwa wanashindana na Arnold Schwarzenegger miaka hiyo, akaokoka. Ameenda kwa mchungaji wake, ameingia na misuli yake mpaka kanisani. Mchungaji akaongozwa na Roho Mtakatifu, apiga magoti, kumbandikia mikono. Mungu alimrusha yule jamaa na misuli yake, akadunda kwenye ukuta ule, akatua chini kama mpira, akadunda kwenye ukuta huo, akatua chini, akamrusha, akamgongeza nyuma, alafu akampiga chali. Alipolala chali akasikia sauti ina bezi kuliko ya kwake inamwambia, mimi ni Mungu mwenye nguvu. Alipoinuka tangia siku hiyo, nyama nyama zote akajisahau. Kila kwenye ibada ni kujiachilia. Kwa nini? Kuna mwenye msuli kuliko yeye. Hivi naongea na watu mahali hapa. Kwa hiyo unasema asante Yesu, asante Yesu. Usiangalie jirani yako. Mambo ya Mungu, Mungu na wewe huwa hatuangalii kirani, hatuangalii company, hatuangalii rafiki, hatuangalii shoga. Wewe na Mungu, Mungu na wewe. Kwa nini useme asante Yesu? Sio gia ya kuingilia. Asante Yesu, jambo la kwanza. Wengine ukiambia omba, ataanza kuombea shamba lake, migasi, sijui waliba michikichi yangu. Sasa hivi sio hiyo, ni Roho Mtakatifu. Ndio maana tunasema usiombe vingine, sema tu asante Yesu. Moja. Mbili, kwa nini tunasema asante Yesu? Ni tamko la imani. Asante Yesu. Kwa nini? Kwa sababu leo unapokea Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo unasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Achia moyo wako wazi. Mimi nikisema asante Yesu, nikisikia tu uwepo wa Mungu na Mungu. Hivi atashukia hapa, ataingilia ubavuni, anaingilia wapi? Na nimepoteza mara nyingi kweli. Matokeo yake ni nini? Nabakia tu. Kajazwa. Okay, na yule kajazwa. Haleluya. Haisaidii. Ilikuwa ni semina moja ya mzungu mmoja amekuja. Nikasema leo Mungu nimechoka kuona wengine wanajazwa, mimi nipo nipo tu. Nikasema leo ni siku yangu. Waliposema tu tuombe, nilipiga kelele, asante Yesu, hapo hapo rapo hapo. Nikasema tayari. Nikasema nilikusaka siku nyingi mheshimiwa, leo sikuachii. Nilichapa. Na kwa sababu nimeachia moyo wangu wazi, ilipanda lugha ya kwanza, ikapanda, nilinena lugha nne tofauti. Kuja kusema amina, ukumbi wote umekaa, nimebaki peke yangu. Alafu wazungu yale mavideo kamera ya zamani yale makubwa, amenielekezea namna hii. Nikamcheki nikasema, anawapelekea wazungu kumbukumbu kuonyesha Waafrika wanavyonena kwa lugha. Nikafumba macho nikaweka gia nyingine. Una uwezo wa kusema amina hapo? Nimetoka hapo nimeenda nyumbani, nikiongea dakika mbili tatu naingia ndani kwanza. Korobo saka bado yumo. Nafanya ukaguzi, yumo au kashatimua? Narudi tena tunapiga story kidogo, naingia tena ndani. Ribo bo bo bo. Hakuna raha kama Roho Mtakatifu. Nasema hakuna raha kama maisha na Roho Mtakatifu. Nimesema hakuna raha kama maisha na Roho Mtakatifu. Sasa ndani ya kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, utashangaa badala ya kusema asante Yesu, unashangaa yanaanza kutoka maneno ya lugha ambayo hakuna aliyewahi kukufundisha. Ukiona unaanza kuongea maneno ya lugha ambayo hakuna aliyewahi kukufundisha, using'ang'anie kuendelea kusema asante Yesu, endelea kuongea lugha hiyo. Hakuna kitu rahisi kama kujazwa Roho Mtakatifu. Unajua tuna kizazi cha mitume na manabii ambao wamefanya mambo ya rohoni kuwa magumu sana, ili yaonekane ni ya wachache, ili umwendee yeye, na hata akikwambia sasa hiyo ni 500,000 mbegu, uitoe kwa moyo mweupe. Jamani, mambo ya Mungu ni kwa kila aaminie. Pazia la hekalu lilipopasuka, patakatifu pa patakatifu pakaonekana. Sasa kila mmoja ana uwezo wa kuingia patakatifu pa mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo, na mbingu zikamsikiliza. Naongea na watu mahali hapa. Tumekuwa na kizazi cha wavivu wa kuomba, wavivu wa kumtafuta Mungu. Tunataka tulipie kuanzia masomo ya watoto wako, ulipie chakula, ulipie upako, ulipie uponyaji, kila kitu kununua. Na ndio maana tunatapeliwa sana na tunajazwa mapepo, na wakati Roho Mtakatifu anakutamani sana. Naomba tusimame.
Tunapokea nguvu unaposhuka, tunapokea nguvu, tunapokea nguvu za Roho, tunapokea nguvu unaposhuka. Oh yes, tunapokea nguvu za Bwana Yesu. Pokea nguvu. Oh, unaposhuka. Kama siku shandarabokoko seketekerebakabayanda, tunapokea nguvu zako Bwana. Pokea kama siku karabobobobobobosika. Achilia moyo wako wazi, kaa tayari, kaa tayari. Oh, kama siku. Imba kwa sauti yako yote. Tunapokea nguvu, tunapokea nguvu. Oh, kama siku. Sherebobobobobo satarararaboseke. Shindarabakabayantararabayandararabo. Oh, kama siku. Tayari yuko mahali hapa. Anza kupokea, anza kupokea, anza kupokea. Haleluya! Pokea, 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 pokea. Ja, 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 ja. Kwa jina la Yesu Kristo. Rabasakatarabayandarababaaba. Rikabakataraboshika. Niombe watumishi wa Mungu tupite katikati ya watu, tuweke mikono yetu juu yao, wapokee Roho Mtakatifu, wapokee Roho Mtakatifu. Mandarabashakarabababa. Ikarabayandarabakaraba. Yes, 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 yes. Rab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 a shika. Kabayandarabakarabayeka. Ikabakatakarabayando. Rabakatakabasakaraba. Rebababakatakabakataraba. Leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ramasatakarabayandarababa. Rikabakatarabayando. Rebakokoseketereba. Ikabakatakaraba. Shandarabakatakaraba. Rekabakokoseketereba. Ramakatakabayando. Ribakabayatarabakara. Shakarabababababa. Ikarabayandarabakara. Rebakokoseketerebando. Ikabayando. Katika jina la Yesu, jaa Roho Mtakatifu, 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 jaa, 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 pokea.
Tekerebayandarabayaka ikabayandarabakaraba. Omba, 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 omba. Oh, jiachie mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana wa mabwana. Mandangabakatarabo. Bwana ana kazi na wewe, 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 Bwana ana kazi na wewe. Kuna kitu Bwana anataka atende na maisha yako. Oh, kuna kitu Bwana anataka atende na maisha yako. Achilia moyo wako wazi, ruhusu Roho wa Bwana atende, ruhusu Roho wa Bwana akushukie, ruhusu Roho wa Bwana akutembelee, ruhusu Roho wa Bwana akuhudumie, ruhusu Roho wa Bwana akuhudumie, ruhusu Roho wa Bwana akuhudumie.
Tunamtaka Mungu aliyetembea na wazee wetu.
Kama alitembea na wazee wetu, huyo Bwana tunamtaka leo atembee na kizazi chetu, atembee na kizazi chetu. Huyo Bwana aliyetembea na wazee wetu tunamtaka leo na nguvu zake, atembee na kizazi chetu, aguse vijana, aguse wamama, aguse wababa, aguse watoto. Tunahitaji kukipindua kizazi hiki. Tunamtaka Roho wa Bwana, tunamtaka Roho wa Bwana. Oh, Yesu wa Nazareti.
Endelea kuomba, endelea kujimimina mbele za Bwana Yesu. Oh, haleluya. Ikabakatarebo, ramamama satarabo, rebobobo sitikarabo, inderebo zetekereba, ramakatarabo yete, ikabakatarabo, rebobobo satabakai, ekebakatarabaya, remakabazatarabakai. Roho Bwana bado anagusa maisha ya watu. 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 Kebaraba yotorobo zatabakai. Ikabakatareke bozotorokobo. Ikirikibakatareboyo. Ramakabazatabakatarabo. Kama umejazwa na unasikia unanena kwa lugha nyingine, endelea kunena hiyo lugha, endelea, endelea, endelea. Endelea, achia tu moyo wako wazi. Roho Bwana atazidi kuongeza maneno mapya. Kabayandorokobozatabaka rikabakatarabayan rebababazatabakataraboya. Oh, nakuabudu Bwana. Nakuabudu wewe Mungu wangu, nakuabudu Yesu. Haleluya. Ninaomba unyoshe mkono juu nikuone. Wakati tunataka kuanza maombi ulikuwa unaumwa na sasa umepona, usikii, huisikii hiyo shida mwilini. Kama kuna mtu aina hiyo, nyosha mkono wako nikuone.
Jesus.
Rabakotakabasantarabo. Kama kuna mtu aina hiyo, hebu sogea mbele hapa tusikie ushuhuda moja mbili wa kile ambacho Bwana amekitenda. Rabakotakabe. Amen. Kama hayupo, nataka niombe na wale ambao bado unasikia una ugonjwa mwilini mwako. Unasikia bado unasikia una shida mwilini mwako na ungependa tuombe, simama mahali ulipo, nyosha mkono juu tukaombe na wewe. Hao wengine waache tu waendelee kujimimina, waendelee kububujika mbele za Bwana. Wewe unayeumwa unahitaji maombezi, simama, nyosha mkono wako juu tuombe kwa ajili yako. Damu ya Yesu inanena mema.
Weka mkono mmoja kifuani, mwingine uinue juu. Watumishi wa Mungu, naomba tuweke mikono yetu juu ya watu mahali hapa. Kanisa la Bwana, nyosha mkono wako kuelekea mbele hapa. Tuombe kwa ajili ya ndugu zetu hawa. Niombe wazee wa kanisa, wainjilisti, nani, tusogee hapa tushirikiane huduma kuweka mikono juu ya watu. Mashemasi, sogea hapa. Imeandikwa, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kanisa zima, nyosha mkono wako mbele, tuombe kwa ajili ya watu hao. Kemea roho ya magonjwa na mateso, kemea roho ya madhaifu, amuru uzima uingie kwenye miili yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema na roho zote za magonjwa, roho zote za mateso, roho zote za madhaifu kwenye miili ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto wa Roho Mtakatifu, achia mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka shikarabobobobosika rabakatarabo andakabazatarabo. Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu ninaamuru uzima uingie ndani yako. Roho zote za magonjwa, roho zote za mateso, hama, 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 hama kwa jina la Yesu Kristo. Wale waliopona, ilikuwa ni nini? Sikosei. Akawa ameangushwa hapa, akaletwa hapa madhabahuni. Nini kimetokea? Amekwambia nini kimemtokea? Hujamuuliza. Unajisikiaje sasa hivi? Hebu mwekee maiki. Unajisikiaje? Vizuri. Nini kimekutokea ulipokuwa hapa? Hebu mpe Yesu makofi mazuri sana. Kwa jina la Yesu Kristo, nyie roho chafu mliokuwa mmemfunga binti huyu kwa namna ya sikosel, ninawakemea na wavunja, ninafuta cells zote ambazo ziko katika muundo wa siko. Ninaamuru seli zako ziwe kamilifu kuanzia leo. Moto wa Roho Mtakatifu, upokee muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Barikiwe. Makofi kwa Bwana Yesu. Ulikuwa unaumwa nini? Ulikuwa huumwi? Umejikuta tu uko hapa. Haya, njoo nikuombee nikubariki. Inua mikono yako juu. Unajisikiaje sasa hivi? Niletee maji. Unajisikiaje? Vizuri. Aje. Aje vizuri aje. Haielezeki.
Nilikuwa naomba,
Eh?
nilikuwepo na kigugu.
Ulikuwa?
Nilikuwepo na kigugu. Sasa nilikuwepo nimesimama, walivyokuwa wananiombea nikaanguka.
Ukaanguka. Baada ya kuanguka
Sikia vibaya wakati unaanguka, wakakuombea,
Ndiyo, walivyoniombea nikajisikia vizuri kabisa.
mpaka sasa hivi unajisikia vizuri, vifungo vimeachia.
Ndiyo.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Ndiyo.
Inua mikono juu, inua mikono yako miwili juu, kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo vifungo ambavyo vilikuwa vimefunga binti huyu, ninawatamkia na ninawatangazia, hamtarudi tena. Moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, marufuku maisha ya binti huyu hayako mikononi mwenu na hamna uwezo juu yake. Ulinzi wa damu ya Yesu Kristo, ulinzi wa moto wa Roho Mtakatifu kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Barikiwe. Makofi kwa Bwana Yesu. Na wewe kidogo
Nilikuwa naumwa.
ulikuwepo unaumwa, ulikuwepo huumwi.
Siumwi.
Nini kimetokea?
Nilikuwa naombewa nikadondoka.
Ulikuwa nakuombea ukaanguka. Baada ya kuanguka ukaendelea kuombewa. Na sasa hivi unajisikiaje?
Vizuri.
Vizuri. Unasikia amani. Inua mikono miwili juu hivi. Bwana Yesu, natamka ulinzi juu ya mtoto huyu. Hakuna nguvu ya giza itakayompata. Hakuna uonevu wa adui utakaompata tena. Moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo, utunzike na ulindwe. Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Mamangu hapa,
Mimi nina miaka nasumbuliwa na miguu, kuteremka Mwandiga nashindwa, lakini miaka mingi tu.
miaka mingapi? Miaka mingapi mama? Mingi tu.
Kwanza nikusikia umefika kuanzia juzi, hata nikipatwa na haja ndogo nikisema niamke nashindwa, miguu yote nashindwa. Sasa kwanzia nikusikia unakuja mahali hapa, kuanzia juzi nimekuja nikaona nalala miguu nanyosha, na leo nanyosha mishale siisikii, niko huru.
Uko huru kabisa. Jamani, makofi kwa Bwana Yesu aliye hai.
Natamani na hiki cha shingo nakipona. Bwana asifiwe.
Jamani, makofi kwa Bwana Yesu. Sawa mama, miguu imepona, njoo tukuombee na hiyo shingo pia. Nyosha mikono yako mbele hapa, tumwombee mama huyu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho mchafu uliyesababisha goita, na kuvunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuvunja kwa jina la Yesu Kristo. Goita yeyuka, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, unaachia maisha ya mama huyu. Yeyuka, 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 utoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu ikutakase kutoka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu. Damu ya Yesu ikutakase kama ulivyopona miguu, na goita isambae, itoweke, ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Mamangu hapa, makofi kwa Bwana Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mkono, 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 mkono.
Naam.
Nimepata nguvu.
Umepata nguvu. Ulikuwa unaumwa nini mamangu?
Bwana naumwa mwenye kiuno,
Kwenye kiuno. Tangu lini?
lakini nimesikia.
Umesikia nguvu, maumivu yameondoka. Jamani, piga kelele kwa Bwana Yesu aliye hai. Ulinzi wa damu ya Yesu toka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu. Maumivu hayo ya kiuno, tumbo, never, hakuna kurudi tena. Nafuta kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Uwe huru mama yangu. Karibu.
Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa na ugonjwa ulikuwa unanisumbua yapata miaka 18, nikiwa na mimba ya mtoto wangu wa kwanza.
Miaka 18.
Nilishikwa nikawa mimba ina miezi 5, nikawa nakohoa damu. Nikapimwa BP, kifua kikupatikana, mpaka nikawa naendelea, hali ikawa mbaya na nikazidi kukonda, na wanawake wenzangu wakaendelea kunizonga, kuniambia kwamba mimi ni mwembamba, sipendezi, lakini najisikia kufunguka leo.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninaiachilia neema ya Mungu
Juu ya maisha yako, mkono wa Bwana ukuguse, moto wa Roho Mtakatifu ukuguse, na kuanzia leo natamka mabadiliko kwenye maisha yako, kwenye mwili wako. Takasika, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana na iondoe aibu yako. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Karibuni kwetu Kahama. Bwana Yesu, nakushukuru kwa muda wote ambao nimekuwako hapa Bigabiro mpaka wakati huu. Kushukuru kwa neema yako ambayo imekuwa katikati yetu. Ninaiachilia baraka yako kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Nikuombe hapo ulipoweka mkono wako mmoja kifuani, mwingine inua juu. Mungu wa Israeli, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninabarikia watoto wako wote hao, wafanya biashara, biashara zao zikafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo, ziinuke, zilete faida iliyokusudiwa na zaidi. Ninaachilia neema ya mazidisho na maongezeko, maana Mungu ulisema lolote tunalotia mikono yetu kulitenda litafanikiwa. Wakafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Walioajiriwa serikalini, kwenye taasisi binafsi, kila eneo, ninaiachilia neema na baraka yako juu yao. Wabarikiwe kwenye kazi zao, wape kibali, damu yako iwape kibali na ulinzi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wasio na ajira na wanatafuta ajira, kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia neema ya ajira juu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nabarikia ndoa za watoto wako. Wako walio na mahitaji, wengine wanataka kuolewa, wengine kuoa, wengine ndoa zao zina migogoro. Kwa jina la Yesu ninaachilia neema yako juu ya kila mmoja kulingana na uhitaji wake. Wakauone mkono wako, mfalme wa amani, tawala ndani ya ndoa zao. Wape wanaohitaji waume waume kutoka kwako, wape wake wanaohitaji wake kutoka kwako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Matumbo yaliyofungwa yanayohitaji uzao, Baba, ninayafungua kwa jina la Yesu Kristo. Roho ambazo zimefunga matumbo ya watu, majini mahaba, makata, maimuna, shubia, kila pepo, roho za ukoo, roho za kutupiwa, ninazivunja kwa moto wa Roho Mtakatifu. Achia vizazi, achia matumbo, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila tumbo linalohitaji uzao, pokea. Katarabusakarababa. Walio shuleni wanafunzi, fahamu zenu zikafunguke. Mungu akupe neema ya kuelewa na kushika ulichojifunza na kufundishwa katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kukumbuka ulichojifunza na kufundishwa. Mungu akupe neema uwapo katika chumba cha mitihani, roho za magonjwa, panic, kila aina ya nguvu za giza ninazivunja, hazina nafasi juu yako, ukafaulu kuanzia uliko mpaka elimu ya juu. Mungu akufanye kuwa kichwa na wala sio mkia. Mahitaji yako mbalimbali, kila mmoja uliyeko mahali hapa, mlio katika huduma, ninabariki huduma zenu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakuinue, Roho Mungu akaseme na maisha yako, mafuta yake yakakae juu ya utumishi wako. Kila eneo la maisha yako ninalibarikia, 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 ninalibarikia. Oh yes, pokea baraka ya Bwana, pokea baraka ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea ulinzi wa Roho Mtakatifu. Ulalapo, uamkapo, uingiapo, utokapo, nyumbani, mashambani, kazini, mjini, katika jina la Yesu, kibali cha Mungu kiwe pamoja nawe. Mungu ninakushukuru Baba, ninakutukuza sana, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu na tumpe Yesu makofi mazuri sana.
Mungu awabariki.